Naenda straight to the point ya. Leo nataka tujifunze kuhusu cinnamon. Hii ni cinnamon na hii ni asali. Honey. Sawa, hii ni asali. Na hii ni ndimu ama lime. Na hii ni black seed. Sawa. Hii nayo ni grass lemon powder. Grass lemon powder. Sawa. Nanukia mzuri sana grass lemon powder ama mchaichai. Sawa. So somo ya leo nataka kufunza kuhusu hizi vitu. Make sure umesubscribe na umehit notification. Sahii tuko mwisho wa mwezi, unangojea kushika pesa, si ndio? Na tu umekaa hapo tu, umekaa hapo tu na unajua uko na shida ya pesa, yani ya kulose pesa, pesa zako zinaendanga kama upepo, uko tu hapo. So nataka niwafunze namna tunaweza tukafanya rahisi kabisa, na unaweza ukafanya ukiona tu madeti zimekaribia sahii mwisho wa mwezi uko karibu kupata pesa, fanya hii venye nitakuonyesha na utaona vitu zikianza kubadilika. Sawa, usahau kusubscribe na kuhit notification, tuendelee kukua pamoja. Ukiamka asubuhi, chukua cinnamon. Bismillah. Cinnamon. Mi niliwaambia napenda cinnamon stick. Niliwaambia napenda cinnamon stick. Sawa, acha tuirudishe hapo. Ukichukua hiyo cinnamon, chukua asali. Asali, eka chini tu ya ulimi. Kaa tu nayo hapo hivyo. Chini ya ulimi. Endelea kupiga stori zako, endelea kufanya kazi zako. Kama ni duka unauza, ile tunafanya endelea kufanya. Sawa. Acha nikupatie siri ya cinnamon. Ukiamka asubuhi, chukua cinnamon kama ni cinnamon powder ama kama ni yenye kama hii stick. Fanya nini? Ichemshe, chukua asali, eka asali kiasi, alafu piga dua zako hapo, uombe, kunywa na pia ingine uoge nayo. Sawa, ufanye cleansing ya cinnamon. Na pia mikono yako unaweza ukachukua cinnamon powder ama tu ya stick yenye tu bora hiyo maji yake, ukaosha mikono yako na cinnamon powder. Ama every morning oshanga mikono yako na unachukua chumvi na unachukua rose water, unaosha mikono yako. Sawa, unatia mikono yako na unafanyia mikono yako dua. Wakati unafanya dua zako unaweza ukafanya cleansing na vitu kama hizo, ukatia mikono yako baraka, kwa sababu mikono yako ndio yenye kutafuta na ndio inaenda kutafuta pesa. Sawa, kitu ingine, chukua mafuta ya black seed, black seed oil. Na kama una black seed unaweza ukatumia hizi black seed. Sasa hii ni mwisho wa mwezi, si ndio? Eka black seed hapa kwa ndimu ama lime na ukuwe na kachumvi. Sawa, unyunyuzie chumvi hivi na uoge mikono yako. Hizi nyakati za kufanya, za kupata pesa, kuwa una cleanse mikono yako, ndio pesa ikiingia kwa mikono yako. Kama kuna vitu ilifanyiwa, pesa yako tu ikiingia kwa mkono yako inaenda kama upepo. Pesa yako ilifungwa, ukishika tu pesa hivi, either inategemea ni uchawi gani ulifanyiwa. Kuna ile uchawi pesa zako zitakuwa zinaenda kama maji, so ukipata pesa yako inaendanga tu hivyo tu. Kuna mwenye alizika pesa yako, ukizika pesa, yani ukishika tu pesa yako hivi, haitakusaidia, haitakuwa inakusaidia. Hiyo ni pesa yako maybe ilizikwa. Na kuna ile ingine ya pesa zako zitakuwa zinaenda kama upepo. So ukishika pesa yako hakuna kitu itakuwa inafanya. Ukishika pesa yako kuna emergency zitakuwa zinatokea, pesa yako inaisha hivyo. Watoto wako wanagonjeka, mtoto wako anapatwa na shida. Kama sio wewe binafsi utapatwa na hiyo shida, mtoto wako ama ndugu yako wa karibu mwenye huwezi ukafanya nini, ukamuondokea, pesa zinaisha hivi. Kuna mama aliniambia alichanga pesa, aliniambia kwa comment, guys, mimi sisemangi siri za mtu mwenye zenye umeniambia kwa inbox hizi nikakuja kusema hapa hadharani, unless umeandika pale kwa comment section, juu pia kuna watu walichangia. Yeye akikusanya pesa ifike hata 100,000 ama 200,000, si unajua ukijenga, kama ushaijenga, unajua kwanza unakusanyanga Pesa ifike elfu kama 500 ama 300, na inategemea ni wapi unajenga. Kuna sehemu kujenga ni bei ghali. Sasa so aliniambia kila wakati akichanganya akikusanya pesa zake, kijana wake anashikwa. Kitu itafanyika tu kijana wake anashikwa na inatumika tu kwa huyo kijana wake. Mpaka sasa amesema hapana, wacha aende afanye maombi. Nikamwambia fanya maombi na fanya cleansing za pesa. Fanya cleansing za pesa, omba Mwenyezi Mungu abariki pesa zako na pia toa sadaka. Tuongeni sadaka. Na sadaka, watu wengi wanatoa sadaka mahali haifai. Toa sadaka, enda utafute maskini fukara, umpatie sadaka yako na utaanza kuona vitu zako zikifunguka. Si lazima umpatie pesa nyingi kulingana na uwezo wako. Na utie nia, umetoa sadaka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuweza kufanya nini? Kukufungulia mambo yako. Saa hizi, hiyo video acheni ifike mwisho, juu mlisema hamtaki video mrefu. Nataka sasa tuende kwa next video, nimewaguzia mchaichai na kitu inaitwa niko na kukumanga ama nutmeg. Hiyo nataka niwafunze pia cleansing yake yenye unaweza ukafanya sana kwa ule mtu mwenye ako na shida ya rejection, venye atafanya cleansing yake na mchaichai. Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja, subscribe, hit notification, tuende kwa hiyo video nyingine. Nyinyi ndio mliniambia niache kuongea sana, kwa hivyo nenda nikijifunza guys, hii si mchezo, kuongea si mchezo, nenda nikijifunza mpaka niongeange venye mnataka. Mbarikiwe.